Je, wewe uko nchi ya ahadi lakini uko kwa hema?
Are you in a promised land in a tabernacle all the same?
Umeolewa, utazamia ukianza maisha ni amani.
You're married. You're expected to start life full of peace. Fine.
Ulijua umepata mchumba?
You knew you've got a fiancé.
Unajua naenda kwa nyumba yangu, nitakaranga, huku kwetu ni kwa kubembeleza tu kula.
You know I'm going to my house. I'll fry. At home we're not eating well.
Lakini umekuta maisha si yale uliyotazamia.
But you found the life totally different.
Uko kwa hema.
You are in a tabernacle.
Nchi ya ahadi hii tena unakula kinyonge,
A promised land here. Again, you eat so feeble.
hakuna makao, lakini ukatulia na umwamini yeye Mungu aliyesema utaacha baba na mama utaambatana na mume, na kuolewa ni baraka.
There's no place to abide in. But you do be settled and believe in Him, God, who said you leave your parents and cleave to your husband, and marriage is a blessing.
Umekuja kweli nchi ya ahadi
You've come to a promised land, truly,
ya kuwa upike unavyotaka, maana uko kwa mume, hajafikia kufanikiwa vile ulivyokuwa ukitazamia, lakini utulie, upende, uamini Mungu.
that you can fry as you wish. He has not prospered like you expected, but you settle in love. Believe in God.
Hakuniunganisha na ndugu huyu kimakosa, atatupa maisha ya amani.
He never joined me to this man wrongly. He'll give us peaceful life.
Hajafanikiwa, wewe utulie pale pale.
He has not succeeded, you stay right there.
Hajafikia mema, utulie pale pale.
He has not attained good things, you stay right there.
Uwe na utiifu na upendo, tumaini, kesho utaona maisha yamebadilika.
And be submissive and love, hope. Tomorrow you'll see the life changing.
Lakini wewe watukana na kufyoa, wewe ni mulume gani?
But you are insulting, ridiculing. Which type of a man are you?
Mume gani wewe?
Which type of a man are you?
Nilidhania, nilifikiria, hayo ni yako.
I thought that is yours.
Ulifikiria nini?
You thought what?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kinasema alitulia, yuko kwa hema kweli, lakini hakukata tamaa, maana aliutazamia mji ambao msingi wake na mwenye kuubuni ni Mungu.
That's why the Bible says, he settled in a tabernacle truly, but he never despaired, because he looked for a city whose foundation's maker is God.
Mwisho akafikia kuwa na makao ya heshima na ya amani.
Later on, he attained having a very good place to stay in.
Mimi nikakaa kwa hema, kwa makaratasi na mzizimo na vyura vinalia kururu, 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 kururu.
I abode in a tabernacle, in polythene papers and coldness, and the toads were noisy all the time.
Lakini nikaamini Mungu wa aliyeniokoa na kuniita
But I believed in the God of who saved me and predestinated me in great salvation here.
katika wokovu mkuu huu, atafanya njia.
He'll make a way forward.
Vyura hivi havitalia tena ndani ya nyumba yangu.
The toads will no more cry in my house.
Mzizimo huu sitauona tena.
The coldness and the swampiness, I no longer see it one time.
Niko kwa mzizimo, lakini nikaamini mzizimo huu sitauona tena.
I was in a swampy place today, but I believe I no longer see this swampiness.
Na nikimwangalia mama watoto naye
When I look at my wife too,
hanung'uniki,
she doesn't murmur.
hanifyolei wewe una kazi gani?
She was not lecturing me. What are you doing here?
Unasema ulipita mitihani, hujui ukaitwa wapi, ukaitwa wapi, tena umekaa kwa.
You say you passed examinations. I don't know. You are called to various places. Again, you are staying in such a place like this one.
Hata akiniona nimetoka hapa kufanya kazi za kanisa, nimeenda nyumbani, amepika kaugali kale akakuiva vizuri, maana unga ni hafifu hafifu.
When she sees me from church here, doing some work, I've gone home. She has prepared some food there.
Haya, pengine napumzika kidogo, na ngoja saa 8 ifike nirudi.
Now maybe I'm resting there. I'm waiting for 2 o'clock.
Ananiambia mbona uendi kanisani?
She tells me, why don't you go to church?
Mpaka ufanye kupigiwa simu, Rimba yuko wapi?
Do you need to be called? Where's Rimba?
Toka enda kanisani.
Leave and go to church.
Unawaza nini?
What are you thinking deep here?
Kwa vile tumekula sima haikuiva.
Because we've eaten this small,
Enda, Mungu atafanya njia, enda kanisani.
go to church, God will make a way.
Mimi nawaza yeye pengine mwana watu ananungunika.
I was thinking maybe she's murmuring against me. No, no, no.
Nikasema hapa nimefika hapa.
I said, I've got somebody here.
Maana mimi nami lengo la kuwa nilikuwa nataka kuishi kama Paulo, ilikuwa sitaki mtu wa kunisumbua.
Because I too, I wanted to live like Paul, and I never wanted one to bother me.
Nikasema nimepata mtu wa kunitia moyo.
I said, I've got one good here. One to encourage me this way.
Nikasema asante.
I said, thank you.
Mimi naona kama amekata tamaa, kumbe ana imani kwamba Mungu atafanya.
I thought she had despaired. Yet she believes God will make a way forward.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye naye anaona Mungu atatuokoa kesho.
She also sees God will save us tomorrow.
Oho.
Fine.
Nikasema asante Mungu wa mwanzilishi.
I say, thank you, God of the founder.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Thank you, God of the founder.
Amen.
Amen.